Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, habari za muda huu wana Vumbua TV mnaoendelea kufuatilia Vumbua TV muda wote. Habari ni kwamba Yanga wameipiku Simba kwa usajili, na Simba wanasajili wachezaji ambao hawafahamiki. Yanga anasajili wachezaji ambao wanafahamika, ambao wako vizuri sana. Huu mchezo ni mchezo wa ANGAISHA BWEGE kati ya Simba na Yanga. Tukiongelea hivyo ni kwamba mpaka sasa hivi inaonekana Yanga ni vinara katika usajili wao, kwamba mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji 8 wa kimataifa. Wengine ametoka Burundi, wengine ametoka Rwanda, wengine ametoka huko Zesco ya Zambia. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mtangazaji wenu. Huu ni mchango mkubwa kuliko iliyochangiwa na viongozi wa Yanga na wadau wa Yanga wakubwa sana, wakiwemo kina Rostam Azizi na wengine wengi, wakiwemo kama vile waziri mkuu, kama waziri mkuu kwa serikali alichangia milioni 10 na Kikwete alichangia hela nyingi sana. Huo kubwa kuliko ulikuwa ni mkutano ambao umekamilika katika udhamini wa Yanga, maana walipata milioni 900 ambao bado milioni 100 kufikia bilioni 1. Hizo hela zimewafanya Yanga sasa hivi wamesajili wachezaji ambao mpaka na mshahara wao watakuweza kuwalipa. Habari tulizozikuta ni kwamba yani za hela, japokuwa yupo Kongo huko wanasema bie bie, baada ya kusajili wachezaji ambao anawataka yeye na walimkabidhi hela yeye kwamba wasajili wachezaji huko, wenzao Simba wakirusha wachezaji wale wale ambao ni wa mwaka jana, wanaongezea tu mkataba akina Kagere, wakina Boko, mwingine hayupo, wanamrusha mchezaji kutoka si hapo Singida United, wakati Mo alisema atatumia hela yoyote ili mradi tu nipambane na Al Ahly ya Misri na nipambane na Zamalek ya Misri. Nashangaa sasa hivi Mo huyo huyo Walter Bwalya wamemtajia milioni 800, anasema kwanza kiwango cha Mo ni kiwango cha Walter Bwalya ni kidogo kuliko hata cha Ogi. Kwa nini tutoe milioni 800? Umeona hiyo? Sizitaki mbichi hizi. Simba wanasema sizitaki mbichi hizi kwa Walter Bwalya baada ya kushindwa ile dau lile kubwa, hapo wanaongea kusema kiwango chake ni kidogo. Kwa nini walimfuata kule Zambia? Huu ni msemo ambao wanasema hii Simba sizitaki mbichi hizi. Kitu cha kwanza, mchezo wa bongo hapa, wabongo wengi au wanaofadhili timu zetu ni kwamba wanakuwa hawaijui soka. Wanakuwa wanaijua soka. Kitu cha kwanza, Mo angeamua kumfuata kocha alichomwambia kuwa kama huyo anatakiwa aje Tanzania, itakiwa aje kama kweli, ili agharamie hizo pesa, alafu zisimuume, maana mpira inatakiwa utoe pesa uangalie nyuma, au sio? Hapa sasa maneno tuliyopata chini ya kapeti ni kwamba Yanga wanacheka, Simba wanalia, maana Simba hawajijui wanakoelekea ni wapi, sababu viongozi wao wanaonekana ni wanacheza ANGAISHA BWEGE, yani ni kama ANGAISHA BWEGE ile cheza cheza kombolela ile ya watoto wadogo tulivyokuwa tunacheza.